Ni yeye alinipa kuku nikulete.
Alikupatia kuku?
Nikuje naye ile siku. Mume wangu.
Oh, mume wako? Niko na kesi hapo. Ngoja. Kama ni mume wako, naomba mtu anisaidie na kitambara, nisaidie na hii yako. Mimi ni babako, sasa funika miguu.
Nimejaribu, pastor.
Hii umejaribu?
Navanga wrong za wanaume. At least saa hii nimejaribu.
Ha? Hivi amejaribu? Keti sasa.
Asante pastor.
Ni mke wako?
Eh, mke wangu.
Ulimpa kuku aje sababu mnaishi maisha ya mateso.
Eh.
Mko na watoto wangapi?
Nimemuoa kwa mtoto mmoja.
Ha?
Tuko na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja?
Eh.
Na yeye?
Nilimuoa kwa na yeye.
Ha?
Nilimpata akiwa na huyo mtoto mmoja.
Wewe uko na miaka mingapi?
21.
21. Yeye? Mami, wewe uko na ngapi?
Mi pastor sijui vizuri kwa sijawahi pata birth certificate yangu kwa wazazi wangu walikufa. Sijui vizuri lakini mimi na
Hapana, hajui. Wajua wakati nilikuwa na muoji, wewe hujui hauko wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua naweza nikaongea, unaona, si unaona nawaongelesha. Wao wanasaidika. Wewe umekuja kotini kushuhudia kesi ya wengine. Hao watu watatendewa haki, wewe ni shahidi tu. Wacha kuwa shahidi. Wewe yako itasuluhishwa saa ngapi? Hawa watu waliamini, huyu akamtuma huyu, nenda kwa Ezekiel, tutoke kwa hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakauza kuku, wanaishi maisha mazito. Heri wewe unaweza cheka, sijasahau. Sababu huyu ulisema analipwa elfu ngapi?
Analipwa 7,000 na hata babake analipwa pesa hiyo tu.
Babake pia ako hapo analipwa 7,000. Sasa wao hawana pesa. Huyu akamwambia, mke wangu, chukua huyu kuku uza, nenda kwa huyo pasta. Sababu wao wenyewe wanaishi ile imepatikana tukule. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia vile huyu anaongea. Sababu mlisema nani alikuwa anavuta bangi?
Kila kitu na muguka vyote.
Na gani?
Tukaja hapa pastor mara yako, mimi ndo nilimwambia tutoke kwa nyumba twende kwa PASTOR EZEKIEL, akaniambia hapana, huyo pastor simwamini, kama vile nilitumanga sacrifice kwa Pastor Manyuru na sikuona chochote, na babangu aliwekelewa mkono na pastor ndugu yake akao pandara anunue gari akaoa mpango wa kando. Huyo simwamini pia.
Sasa unaelewa kwa nini vijana wako na tatizo na kanisa?
What if you could make a song using only your voice? Let's start with the drums. I'm gonna
When they can't see the fruits, hawaoni matunda ya hiyo injili, wanasema hapana, nilienda mahali fulani, nikaenda mahali fulani, nikaenda mahali fulani. Kizazi ambacho niko nayo na tatizo kulea, naomba tu Mungu anisaidie ni hawa. Na hawana shida wao. Wao wanatamani, wanakuuliza hii kitu unayosema inafanya kazi? Sababu usitupeleke hivi wala hivi. Mnakumbuka yule wa kutoka Meru? Pastor, mimi nakuuliza maswali na usinipeleke hivi wala hivi. Umesikia? Ni yes or no. Tunaanza. Na ni mtoto tu anakuambia we pastor unijibu yes or, anakuuliza swali. Sasa nikitoa tithe kwa ajili ya babangu na pesa ni yangu, itamsaidia yeye? No. Ha? No. Kwa nini? Sina kuongelesha. Ulisema yes or no. Sasa nasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia leo hautoi sacrifice. Akaniambia hata ukinizuia Nitakutupia hiyo sacrifice sababu nilitolea mwenzangu akakombolewa. Huwezi nidanganya, huwezi nikataza, nitatoa. So nyinyi Wayahudi mcheke ama mnyamaze, lakini mimi niko na haja na hawa. Okay, uko na watoto wangapi?
Pastor, niko na mmoja lakini niko na wengine nahudumia kwa sababu sina wazazi.
Hao wengine ni wako?
Hapana, mmoja ni wa ndugu yangu, mwingine ni sister yangu mdogo aliachangwa akiwa na miaka 7. Sina wazazi.
Hauna wazazi?
Walikufa na ajali wote wawili.
Walikufa na ajali wote wawili.
Na brother yangu mkubwa mwenye ni mkubwa kuniliko.
Huyo mtoto wako ako na miaka mingapi?
Ako ndo ametoka PP, ako 6 years.
6 years.
Msichana.
Unakumbuka ulizaa ukiwa na miaka mingapi?
Mimi pastor
Huyu ni bwana wako wangapi?
Mwenye nilizaa naye huyu mtoto alikufa, alijitoa uhai.
Bwanako?
Huyo mwenye Hata hatukukaa pamoja.
Ulikaa naye muda gani? Mwaka gani huo?
Kitu si 2022 hapo, kitu kama hiyo.
Kijana wangu, unataka nini nikufanyie?
Komboe tu.
Ha?
Utukomboe.
Mkombolewe.
Na utupee nyota.
Ha?
Na utupee nyota.
Niwapee nyota. Mfanikiwe.
Yeah.
Okay. So nataka nikushauri kama baba. Sawa? Alafu kama mchungaji. Najua wewe unafanya kazi kwa sababu haukufanikiwa kwa masomo. Ungefanikiwa kwa masomo ungekuwa unaendelea na masomo. Number one. Number two, umeoa kwa sababu hautaki kuhangaika.
Yeah.
Lakini umri wako haustahili kuoa kwa sasa. Unafahamu hiyo?
Yeah.
Yes. Na unaona unafanya kazi, hakuna kitu unafanya, ili uchukue mwenzako muishi.
Mchukua tu kwa sababu ya pombe, mihadarati.
Ulimchukua kwa sababu ya pombe?
Yeah.
Sababu mlikuwa mnakunywa pamoja, mnalewa pamoja, ama ni ulikunywa na pombe hizo ukaenda ukamwambia njoo?
Nilimkuta tu kwa pombe tu.
Ulimkuta hapo kwa pombe?
Yeah.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia sichezewe na wanaume. Then kutoka hapo
Akakwambia?
Nikamwambia asikubali kuchezewa na wanaume. Then kutoka hapo ndio tukaanza kuishi.
Mkaanza kuishi hivyo hivyo?
Yeah.
Bila kupanga?
Bila kupanga. Kwa sababu alinipigianga simu akaniambia kuna watu wanataka kumpika wa club. Nikamuendea, after kumuendea tukaishi hivyo tu.
Alifanya nini?
Alikuwa ameletwa na anko yake kwa club.
Alilewa na anko yake kwa club.
Yeah, nikamwambia afai auze club.
Afai auze kwa club.
Yeah. Na achungane na wanaume. Sasa after hapo tukajuana. After kujuana akanipigia simu akaniambia kwa club kuna bwana vurugu vurugu hivyo. Akaniambia nimkujie kuna watu wanataka kumpiga. Ndio nikaenda nilikuwa mlevi. Nikamchukua.
Ulimchukua akiwa mlevi?
Mimi nilikuwa mlevi.
Na yeye hakuwa amekunywa?
Sasa mimi siwezi kumbuka kwa sababu mimi nilikuwa mlevi mbaya.
Unakuanga mlevi mbaya?
Ai, mimi nilikuwa nakunywa kuanzia tarehe 1 tu tarehe 1.
Tarehe 1 tu tarehe 1.
Yeah.
Na saa hii?
Saa hii hapana.
Haukunywi?
Sikunywi.
Uliacha?
Niliacha. Toka nikuja nitumie damu ya Yesu niliacha.
Ha?
Yaani aliambia tukuja kwa hii madhabahu venye tulikuja hapa katumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu kasahau na pombe.
Ukasahau na pombe kabisa?
Pombe, ngwai, kasahau.
Unatamani kufanikiwa?
Yeah.
Unampenda?
Sana.
Ha?
Yes, I'm a warrior. Running.
Mami namuuliza yeye. Unampenda?
Nampenda sana.
Na wewe unampenda?
Nampenda sana mume wangu, huwa namhurumia kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna mahali wametoka. Wametoka kwenye giza kubwa sana. Giza ambalo wewe hujawahi ingia. Lakini yeye amekuanga huko. Lakini leo hii wameokoka. Kwa hivyo yale ninayofahamu kama baba nikiwafundisha ni lazima niwe mwangalifu wasije wakarudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile ambacho kinasumbua Wakristo? Wakristo wameokoka mpaka wako na madharau ya wokovu. Hawapigi hesabu huyu mtu ametoka wapi na nafsi hii gharama yake ni kiwango gani. Mtu ambaye anakula anapata mshahara 7,000 ya Kenya na anakunywa kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 1, pesa zingine zinatoka wapi? Na ni kijana. Na sasa hivi mmekaa kwa ndoa miaka mingapi?
Ndio tuko karibu kumaliza mwaka.
Hamjamaliza mwaka?
Hapana.
Na anakuambia niombee unirudishie nyota yangu. Wajua alimchukua akiwa amelewa. Amen. Ukiondoa ile giza ya ulevi atamchukua, sababu fahamu zake zitarudi. Niliokoa huyu wakati ambapo alikuwa amepotea kwa club. Sasa tumeokolewa. Kwa nini tulichukuliana? Kwa nini nilimchukua? Sikutaka akae kwa club. Sasa tumekaa hapa. Je, huyu ni mwenzangu? Sababu huyu alifiliwa na mume. Amen. Wakati huyu alikuwa na 15 years. Inamaanisha huyu hana ndoa na anastahili kuolewa kihalali. Kwa kuolewa hana makosa. Unaona vile nyinyi ni Wayahudi, hapo hampigi makofi. Mimi sitafikiria kama wewe na sitaamua kama wewe. Nyinyi mnahukumu watu, mimi natengeneza watu. Mimi sihukumu watu. Sasa mami, unampenda huyu?
Nampenda mume wangu Pastor sana.
Lakini ukimwangalia vizuri ni mtoto kwako.
Hata kama.
Na ukimwangalia huyu vizuri ni mkubwa kwako. Si ndio?
Yeah.
So ile kitu ambacho kinawapasa mfanye ni kwamba nyote muwe soba, yani fahamu zenu zirudi, ufanye uamuzi kwamba huyu anapozeeka mbele yangu nitaishi naye ama nitakasirika nimuache? Sababu wewe haujakuwa kijana wa kuoa, wewe bado ni mtoto. Ungekuwa mtoto wangu ningekwambia nisikuone tena na mambo ya wanawake hapa. Lakini kwa yale yaliyofanyika kwako, haukuwa na mtu wa kukushauri. Ulitamani tu upate mwenzako, sababu dunia ilikuharibia maisha. Mtu ananielewa? Lakini na akaoa. Sasa ameanza ufahamu, amejua kuna kitu kinaitwa wokovu. Anaanza kujua mimi ni kijana mdogo, kumbe sikustahili kuoa, sababu sinamfundisha sasa. Lakini hakuna mwenzake, na huyu mwenzake anastahili kuolewa. Huyu naye wakati ambapo utafunguka sawa, utapata ni kijana, ni mtoto kwako. Utaanza kumwambia tabia za kitoto sitaki hapa. Siku ile fahamu zako zitarudi. Utaanza kumwambia na uwe mume, tabia za kitoto sitaki hapa. Na yeye naye anakuambia nilikutoa ulevi uje unisomee. So ingekuwa ni vyema mapenzi ya Mungu, kijana aoe kijana, mama aolewe na mume.
Lakini kwa njia ya kuelewa. Mimi nataka hiyo makofi unapiga, upige kwa ile shida yako nikija kutatua. Sababu nyinyi nimekuja huko nikakuuliza yule ni mke wako, ukasema mimi kulingana vile najua. Heri wao wanaelewa. Unaona vile naongelesha na wao wananielewa. Hawana tatizo. Tatizo liko kwako wewe. Sababu mtoto wangu utakuja kufahamu kwamba ulioa mapema sababu ya ulevi. Utatamani sasa utakapofika umri huu, wewe uko 23, pia ulioa mapema sababu ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utafikisha 26, amen, sasa unaweza kuoa. Utaangalia mwenzako atakuwa ameanza kuchoka, na utajiuliza, na huyu mama nilimtoa wapi?
Immigration is an important part of the Government of Canada's plan to keep our economy growing. If it weren't
Na huyo naye atakwambia wacha kunidharau, nimeishi na wewe muda huu wote, sasa ndio unaniona mimi ni mama. Heri mama angeolewa na baba, na kijana aoe msichana, na nyanya aolewe na babu, ili wasisumbuane. Kwa sababu unaona hii akili yangu hii inapelekwa vizuri na Sara. Hii akili yangu hii inapelekwa vizuri na nani? Na Sara. Sasa wewe uko na miaka mingapi mtoto wangu? 18. Wewe uko na ngapi? Si useme umri wako. Ndio Gen Z.
41.
Huyu umezuia bwana picha bwana huyu. Nitachapa. Umeenda wapi? Msichana wangu shika hii. Uko na miaka mingapi? Nipe kwa sign vile umenipa sign. Fanya hiyo ni ngapi? 31. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko 48. Sasa ni muoe huyu. Unajua kuna mahali tutasumbuana. Sababu yale mambo anataka mimi nishapita. Sasa nitamuuliza ndio tabia gani hizi umeanza? Akamwambia no. Namwambia wewe njoo hapa, wacha kunichezea. Lakini akikutana na mwenzake wa 35 wakienda wanaendanisha pamoja. Akili inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana umri wao umekubaliana. Ushaolewa msichana wangu? Ushaolewa?
Bado.
Yes. So akipata 35, 36 umri wao uko sawa. Mimi nikirudi kuoa huyu nijiandae kusumbuana. Sababu yale anayotaka sio yale anayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia mtu ambaye amewaka moto, ameona mtu anataka kuoa, usiniambie nimeamua, nimeamua. Sawa, umeamua. Mapenzi ya ulevi yakiisha, utafunguka macho, utasema sikuoa hii kitu. Na wewe utakapojua kwamba uliolewa na kijana mdogo, utasema na sasa huyu nikienda naye, si watu wataniambia na huyu mtoto wako ulimzaa mwaka gani? Ndio uanze kuambia watu wewe acha madharau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninawaomba hivi, mketi nyinyi hawa washirika wa New Life wako na problem. Bwana Yesu asifiwe. We muulize mwanamke mwenzako hapo, muulize we bwanako alikukumbatia lini? Muulize. Ama umuulize ulichapwa lini? Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mketi chini tu watoto wangu. Sawa. Sawa kijana wangu. Ninakuombea ufanisi. Nenda uketi chini ujiulize, nikiwa na huyu na kuna umri wa kukaribia mamangu, nitaishi naye miaka yote ama kuna siku nitamkataa? Ama Ye pia ajiulize, na huyu kijana wangu akiwa mume wangu tutakuwa hivi mpaka lini? Sababu mapenzi ya mwili na mapenzi ya ulevi ni tofauti na ndoa. Ndoa watu wanapendana wa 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 wa, saa zile wanaoana, si ndio? Baada ya muda miaka 2, hata kama mnaenda kanisani anakuuliza mnakuja saa ngapi? Hiyo miaka mingapi? Miaka 5. Mwenzako amechomoka ameenda, ukimuuliza unatuachaje? Mimi siwezi nikakaa hapo na ngoja watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usidanganywe na leo. Kijana wangu, mimi kama babako ninakushauri, haustahili kuoa sahi, bado mdogo. Dadangu, nakushauri, huyu kijana akili zake zitafunguka, atakuacha, ataenda kuoa. Okay, mimi naitwa Ezekiel.
Niacha.
Siku ile amekuacha, usisahau kuja.
Hata niacha pastor. Tuombee tu tukomboe. Hata niacha. Sababu acha nikuulize tu swali moja pastor.
Nikiwa niulize mama.
Makosa yetu ni gani? Mimi sina wazazi, si ndio? Na ni mume wangu na kuna mahali alinisaidia. Yeye mwenyewe akaniambia sina uwezo wa kuishi peke yangu, maisha yangu inaharibika. Tukakuja hapa sisi wote wawili tukakombolewa.
Nikuulize swali na kujibu hivi.
Niulize.
Mtoto wako ako na miaka mingapi?
Hajafikisha 6 years nimekwambia ni 5.
Ako na miaka 5, si ndio? Ni msichana. Utakapompata na kijana akiwa na miaka 12, utafanyaje huyo kijana?
Lakini sisi pastor, sisi kusema ukweli.
Sijasema nyinyi, nasema yule mtoto wako. Ukimpata huyo mtoto wako msichana,
Na mimi nitakuuliza swali moja pastor, tu moja peke yake, si ndio?
niulize.
Ezekiel 37 inasemanga nabii aliyetumwa na Mungu alikuwa na uwezo wa kupulizia mifupa mikavu uhai na wakarudi kuishi, si ndio? Haya ni maisha yameharibika, nilikuwa karibu kujitoa uhai. Na si mara moja. Na pahali nilikuja nikiwa yani, we wacha niseme mwenye aliniokoa ni huyu. Kwa sababu niseme mimi nilikuwa mifupa mikavu na pia yeye alikuwa mifupa mikavu. Siupulizie haya maisha uhai badala yafike mwisho.
Nikipulizia haya maisha uhai mtaachana.
Badala yafike mwisho. Usikubali.
Hii mifupa nikipulizia uhai mtaachana.
Kubali tuachane pastor.
Sasa nisipulizie uhai sababu nimekuuliza yule msichana wako akiwa na miaka 13 ukampata na kijana wa miaka,
Mimi nikwambie ukweli pastor, na ninakwambia ukweli hapa tu.
si ungenijibu ile?
Nikwambie ukweli.
Niambie mama.
Nikwambie ukweli tu. Nikwambie ukweli, mimi sitamuacha.
Niambie.
Na nikimuacha nitajiua.
This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion.
Jambo la pili ujue, ukijiua umekufa wewe, sio sisi. Na siku ile umekufa, tutakuja matanga, tutakunywa chai, tutakula mtokoi, tutakula na githeri na nyama ya kuchoma. Mtu akijiua amekufa yeye. Unajua saa hii kuna watu wanakufa hospitalini, lakini unajua kuna watu wanazaliwa saa hii. Unajua kuna watu pia wanashika mimba saa hii, na wengine pia wanashikishwa mimba saa hii, na wengine wanakata roho saa hii, na wengine pia wanahusika kwa accident saa hii. Wewe unapokufa unakufa wewe, kuna mtu anazaliwa. Na ukitishia mtu na kifo, kifo ni wewe unakufa. Ukikufa huyu kijana hajakufa. Ukikufa tu namtafutia msichana akiwa na miaka 26, nitakuwa namtafutia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mtu yeyote ambaye anawaza kufa, ujue ukikufa na tulikuwa tunakusaidia, umetupunguzia gharama.
Haujatuletea matatizo, hatuna huzuni. Umetupunguzia nini? Mimi nitajiua. Ukishajiua, sherehe tutafanya kwa siku ngapi? Ya kukula for free. Hata walio na njaa watakuja wakule for free. Baada ya siku ya 4 hatuko, na tutakuwa tumeenda. Kama Ezekiel ako na Sara, ako na Sara, wewe umeoa. Sasa ndugu yangu, si unijibu. Huyu kama ako na wake, ameenda na wake. Na wale ambao wamekuja kukula wanasema jameni, si wangepika nyama vizuri, nyama wanapika juu juu. Hakuna mtu anasema jameni amekufa sana. Kwa hivyo usitishie watu na kukufa. Ukikufa unakufa wewe. Na ukikufa waliokuwa wanakusaidia wanasema haleluya, naweza sasa nikalisha watoto wangu. Kwa hivyo nakushauri usikufe, sababu ukikufa umekufa we. Na ukikufa huwezi kutunyonga usiku. Kwa hivyo msichana wangu, mpango wa kufa achana naye, haitakusaidia. Sawa? Mimi kama baba nimekushauri hivyo, umeelewa? Ukikufa hata yule mtoto wako yule wa miaka 5 atakuja kutafuta ufadhili hapa na nitamsomesha bure, sababu hana mama hana baba. Na hata hii atakuja kusomea Kilifi International School, shule nzuri sana. Saa hii uko na yeye, siwezi nikamfadhili. Na ukikufa ukijinyonga, huyu atapendwa na rika lake, na watakuwa wanatembea hi baby hi. Yaani nakwambia mazee, Pastor Ezekiel ni mnoma, alitusave na Yesu wake mazee. Yaani hata yule alidedi, saa hii nimekumari noma, mambo mwecheche. Saa hiyo umekufa fafe fifo. Kwa hivyo chunga usijinyonge bana. Umeelewa? Ama namfundisha vibaya? Ukijaribu tu kujiua, huyu kijana wangu atakuja atasema basi yule amededi. Alafu akiwa na miaka 24 ataniambia nimeona mwingine, kuna mwingine, nitamwambia hebu lete nimuone. Okay. Ataniuliza rada ni gani hapa? Nitamwambia noma noma mazee, noma. Sasa hiyo uko na miaka mingapi? 4 kwa kaburi, umekufa. Alafu nitamtuma kwa kanisa langu afanyiwe harusi huko. Atakuja hapo akiwa na watoto, wanakuambia pasi unaniget? Yaani wewe ushikanishi. Mimi ni yule nilikuja hapa na yule mada yule. Sasa ninakuomba usijiue. Wewe pia uko na maisha ya kuishi. Amen. Mwambie mwenzako acha kujiua, acha kunitishia. Huyu kijana alikusaidia vizuri sana. Na wewe pia ulifanya vizuri kwamba haukutoroka mtu aliyekusaidia. Ulifanya vizuri sana. Na mukajuana sasa, kila mmoja anajitambua. Wewe unajitambua sasa. Unaanza kujitambua sasa. Umeanza kuelewa miraa si nzuri, pombe si nzuri, usherati si nzuri, bangi si nzuri.
Yeah.
Unatamani Mungu akubariki kuliko jinsi babako alivyoishi, si ndio?
Yeah.
Unatamani kuwa na watoto wako, mke wako, nyumba yako ya heshima, si ndio? Uishi kama wengine.
Yeah.
Mimi mkija kwangu, watoto wangu sitawahi wadanganya. Hata mfurahi, hata mkasirike, mimi baba yenu sitawahi wadanganya, sababu nikiwadanganya mutarudi. Unasema wewe ndio ulituambia tuishi pamoja. Binti wangu, unaona huyu atakuja kushtuka na atakuacha.
Ashtuke pasta aniache, lakini mimi sitamwacha.
Okay, ni sawa. Kijana wangu, utatamani kuoa rika lako?
Yenye itakuwa tu.
Ha? Kuoa rika lako, ile rika lako ambao umri wako, unaelewa?
Sawa.
Sawa. So natamani muelewane. Sawa. Ulifanya kitendo kizuri cha kumuokoa. Nani alimwambia mwenzake habari za hapa?
Yeah.
Habari za hapa. Nani yeye ndiye alikwambia.
Yeah.
Si unaona ulimtoa kwa club, yeye akakwambia habari za Yesu. Ni sawa. Kwa hivyo vile ulimsaidia, yeye pia amekusaidia. Ndio maana sitaki kumpuuza, sitaki nimdharau, sitaki kumtupa. Lakini hata mimi kijana wangu angekuwa na 21 anaoa, ningemwambia pana, unakosea, si ndio? Ningekwambia unakosea, jipange kimaisha, alafu uoe kwa njia nzuri. Lakini sasa mimi nikisema bora mshirika, bora mshirika, bora mshirika analeta sadaka, nitakuwa baba mbaya. Ningeomba fahamu zako zirudi, mketi pamoja, muelewane. Yeye atakuja kukuelewa. Sasa hii hawezi elewa, sababu lengo lake ni kwamba aishi na aishi na wewe, lakini atakuja kujielewa, atakuja kujifahamu. Jameni, kile Pastor Ezekiel aliniambia hata kama sitaki, ni kweli, huyu ni mtoto wa wenyewe, tulikutana kwa club. Saa hii mimi nimejifahamu, nahitaji mwenzangu ambaye tunaweza tukaongea tukaelewana. Sababu mtoto wangu, sikia, vijana wadogo ndio wanavaa hizi vitu, mume havai hizi, lakini huyu siwezi nikamwambia avue, ni umri wake, si ni umri wake. Hata mimi nilivaa hizi nikiwa kijana, zangu zilikuanga zile zingine, sitakwambia sahi. Ni umri wake. Sasa wewe unahitaji mume anayekupangia maisha, sio kijana huyu. Ukienda naye Gikomba utaulizwa, hebu lete huyo kijana wako hapa, anaenda shule. Utaanza kuambia watu, wacha madharau. Si ni kweli? So hata kama unampenda mtoto huyu, utampa ruhusa aishi maisha yake. Kama umpendi, utammiliki.
Naomba nikuulize swali moja.
Mimi nilimpenda mama yenu Pastor Sarah, nimempa ruhusa.
Nikuulize swali moja.
Naomba pia unisikilize, nimechukua muda mwingi sana na nyinyi kwa sababu nawapenda. Wajua, ninakushauri ukikataa na kuachia maisha yako. Si kuna mwingine anahitaji msaada, si unaona mikono iko kule? Ukikataa na kuachia maisha yako, maana ukikufa umekufa kwa dhambi zako wewe mwenyewe, sio kwamba mimi nilikudanganya. Ha? Nani? Ni nani wako? Ni jirani. Leo mnaanza kunishangaza. Mnataka kuniambia kila mmoja hapa ameoa nyanya, mamake nyanyake? Nilipomchukua mamako Pastor Sarah, mimi nilimzidi na miaka mingapi? Saizi niko 48, yeye ako 43. Ninamuongelesha kama mumewe. Wewe huyu utamuongelesha kama mke mamako? Si atakwambia we usiniongeleshe hivi. Utamfanyaje? Alafu siku moja atakwambia we ni mtoto sana kwangu, nikukuhurumia nilikuhurumia. Alafu miaka imesonga, utaenda wapi? Na wewe ambao unasema huyu ni wangu, siku ile atakuacha aende kuoa wenzake, utaenda wapi? So kijana wangu, naomba usimtupe hapa, sawa? Ketini Muongee. Unastahili kuwa na maisha yako hivi sasa. Umeacha ulevi, umeacha ulimwengu, uanze maisha yako, ukae miaka kama 4 hivi sasa. Hauna ufahamu ya kulea familia. Yale yaliyofanyika yalifanyika kwa sababu ya ulevi, hata ulioa ukiwa umelewa, lakini sasa fahamu zako zinarudi. Wewe ni kijana wangu mdogo, tulia, ujenge maisha yako, alafu uoe, ulee. Dadangu, ulikuwa ulimwenguni, uliolewa kwa pombe, sasa umekuwa mtu wa Mungu. Aliyekuoa ni mtoto wako. Sasa ni vyema utambue huyu mtoto tutaenda naye wapi, akili haiingiliani. Alafu sasa useme, kijana wangu, ile ilikuwa ni gizani, sasa niko nuruni. Mimi Mungu amenijalia neema, niko na mtoto, wewe hauna. Sasa wewe utakapogundua kwamba huyu ashamaliza kuzaa, utaishi naye kama hazai? Ukufe bila watoto,
Niaje
sababu yeye hana hasara.
sasa, niaje unapeana watoto 7, 8 na niko na mmoja. Niaje nitakuwa sizai? Ni swali, unapeana watoto na hii madhabahu ni ya watoto. Niaje nitakuwa sizai na unapeana watoto 7, 8 na niko na mmoja? Kwani madhabahu inafanikisha wengine, inapiga wengine vita?
Nikuulize swali, si unaona huyu anatambua anaishi na mwenzake aliyemshinda umri? Si wewe pia ujitambue mami, wewe
Mimi nimekwambia pastor, nikubali kuishi na yeye tu. Na nikikuja kuomba nyota ya kufanikiwa mara ile nimekuja nikubalie kuishi na yeye.
lakini nikuulize swali, si huwa mnaniangalianga kwa TV hata kwa YouTube, si ndio? Si ndio? Kuna watu huwa nawaambianga mambo na wanakataa, si ndio? Na huwa nawaacha, si ndio? Lakini nawaambia tutakutana tena. Saa hii umesema ni wako, lakini usisahau tarehe 7 mwezi wa 7 2026. Wakati haya nimesema yatatendeka, chukua nauli urudi. Nilimwambianga mwingine, lakini mumeingia leo. Jana mlikuwa hapa kwa ibada,
Yeah, tulikuja siku ya ubatizo Sunday.
mlikuja siku ya ubatizo mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Nishawatengeneza, hata niondoke tu. Hiyo kazi tulimalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba tafadhali, Bwana Yesu asifiwe. Wanangu wa kike, usipotezewe wakati na mtu babu kwa sababu ya pesa zake. Hizo pesa zinaisha. Zikishaisha na sura yako nayo hii macho yako imeanza kuchota maji, nani atakuja akuoe? Ndio nasema pastor, omba tu nipate mtu. Nitaomba upate babu ambaye amechoka zaidi. Wewe shtuka saa hii, wachana hao wanaokupotezea wakati, uolewe na uoe kwa wakati wako. Sikufichi, aliyekuweka kwa nyumba fulani anakupa pesa, yeye ako na kwa, unaona yule kijana atakuja kuoa, atakuja kuamuka aseme hapana mama, hapana. Utakasirika. Sasa unaniacha, nitafanya kitu. Saa zile useme utafanya kitu, ashachukua matatu. Nairobi matatu mnaita nini? Ashachukua matri na mafo, ashaenda. Anakuachia nguo zake hapo, si ni kijana? Anaishingi na nguo longi 3 na shati 2. Ameenda. Unamtafuta hayuko. Unakumbuka na Ezekiel aliniambia nisipoteze wakati. Msichana wangu unayeishi na mwanaume ambao si wako, siku ile macho yako yamechoka na sura imechoka. Hata ukiniambia nikuombee, si nitakuombea upate mzee mwingine amechoka, mke wake alifariki. Nani ambaye aliketi hapo akiwa anakusubiri ukiwa unakula mali ya mzee mwingine? Hakuna.
Ndio ukuje ukiwa umechoka ndio akuoe. Kwani yeye alikuwa ameketi hapo anakusubiri? Wewe wachana hizo dhambi, fanya uamuzi uolewe saa hii. Na wewe ambao umeenda kuzunguka zunguka na wasichana huko, siku ile utarudi ukiwa hauna nywele, ndio umeanza kudunga jeans na t-shirt na umevaa kofia. Oh, ni aje, unasemaje? Watakwambia kwani wewe ulichelewa wapi? Ni aje? Nenda kwa wazee wenzako. Kila mmoja aamuke mapema. Ndio maana unakuta mama ako na umri lakini amevaa nguo zimembana sababu alichelewa kuamka. Sasa hii ndio kumekucha, amepaka vituko, amepaka vituko. Oh my God. Akisema oh my. Sukuma mtu mwambie nenda kwa umri wako, acha kusumbua watu. Unafikiria ni msichana, nendeni kwa nyumba aoge, atoke bathroom. Akikuangalia mamako mkubwa, nasema Mungu, Mungu ulinionea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeshauri ndoa, nimemalizia kwa hiyo ndoa. Natamani nisaidie wengine. Nini mnafanya kelele leo? Ha? Hawa watu wanataka nifanye nini?
Saidie, uwasaidie kama ndo waoane au vipi?
Wanataka ni wa wapi?
Wa Iringa, Tanzania.
Wa Iringa?
Ndio.
Sio wakati wa ndoa, sio wakati wa kuchagua wale wanaoana, lakini naweza nikawaambia ukweli kuhusu hawa.
Jambo basi.
Hawako, wacha waje wenyewe kama hawa wengine. Ha? Ndugu yangu unamjua?
Anataka bibi bwana, amesikia niko na talaka, anasema anataka bibi.
Oh, amesikia uko na talaka na anasema anataka bibi.
Yes, sina bwana. Eti ah,
Unataka kuoa huyu?
Nimekaa naye kwa hapa, lakini nikasikia kwamba na yeye anataka apate dogodogo kama mwenzake kule.
mkataze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jameni vijana, nini imefanyika?
Ametoroka. Sasa hizo ni agreement za shamba.
Hey, kwani leo ni siku gani? Leo ni Tuesday. Nini imefanyika? Mlilala wapi? Leo ndio Sabasaba. Hey. Na yule kijana wangu ameenda wapi? Sawa.
Sasa hizo ni agreement za shamba na title deed.
Mami, we mwenyewe umeolewa?
Mi sijawahi oleka na niko na watoto za mipango wa kando na niko nao wote ni.